Tuelekee hadi magharibi mwa nchi ambapo naibu kamishna wa kaunti ya Kakamega Onesmus Chata amepiga marufuku mtindo wa reggae na lami unaotumika wakati wa kuondoa miili katika makafani ya hospitali mjini Kakamega kabla ya maziko. Lalama hizo zimekuwa zikitoka kwa maafisa wa mahakama, wakazi na hata baadhi ya wagonjwa wa hospitali hiyo ya rufaa mjini Kakamega. Mwanahabari wetu William Makosi na taarifa hii kwa kina.
Vijana wa kizazi kipya cha Gen Z wanapoingia hapa kila mara kuweza kuchukua wapendwa wao na kwenda kuweza kuwapumzisha, sarakasi hutokea kila mara. Wengi ambao wanaendesha kazi katika maafisi pamoja na sehemu mbalimbali mjini Kakamega wakilalamikia kutokana na kelele hiyo.
Sio lazima tu usindikize maiti. Si maiti kama ameenda si ameenda. Hata ukiimbia reggae namna gani, hata ufanye nini, hawezi sikia.
Hivi majuzi mahakama mjini Kakamega iliweza kutoa lalama zao kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa wanaweka sheria pamoja na wale maafisa wa NEMA kuhakikisha kuwa wanaendesha kazi yao bila tatizo.
Na hiyo tena unasumbua watu. Because if it was something which was orderly, there's no problem with money. But you don't go, unasimamisha magari kwa barabara, mnatoa hiyo sanduku mnaweka kwa lami. Saa hiyo muziki ime blast.
Je, sheria zilizotolewa zitaweza kutumika wanapotoa mili yao hapa ama kuweza kupeleka sehemu ambazo wanafaa kuizika?
Tuko hapa tunafanya mkutano yetu, tunaongea, tunasikizana. Mara muziki imetoka kwa kubwa mpaka inafanya masikio kwanza unaziba, unaangalia namna hii, si ndio? Imagine hiyo muziki ikipita karibu na hospitali pale Mhaya, ipite pale Kima karibu na hospitali, si wagonjwa wote wameamka?
Mimi ni mpole, lakini ikifika wakati ya kazi na mimi nitavaa sura ya tiger. Ile tiger unajua ndio mnyama mkali sana.
William Makos, NTV Mashinani, kaunti ya Kakamega.